Hii ni Mpenja TV na kazi yetu kubwa sisi ni kuzungumza michezo. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo. Tunadhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na yenye uhakika zaidi. Tulishuhudia Simba Sports Club siku ya jana akimchabanga Vipers nyumbani kwake Uganda katika mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika kwa goli 1-0 ambalo limefungwa na Henock Inonga Baka, na siku ya leo kurejea nchini kwa ajili ya kujipanga na michezo mingine ambayo inafuata. Na leo nataka nizungumze hapa na mzee wa data Ramadhan Mbwaduke aweze kutuambia kwa namna gani ambavyo aliutizama mchezo wa jana, Simba walikuwa bora hasa sehemu gani, lakini pia Vipers walifeli sehemu gani, na Simba wanapaswa kujipanga haswa katika eneo gani kuhakikisha michezo ambayo inafuata wanafanya vizuri ili kuweza kusonga na safari. Kwema
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, mimi mzima Jeni.
mambo yako yanakwenda.
Mimi niko poa, hofu kwako tu.
Nimefurahi kukuona kwa mara nyingine tena.
Nami pia, maana mara ya mwisho ulikuwa wewe na mrembo mwenzio Asha Kabuga, sio?
Sawa sawa.
Ilikuwa kama mwaka mpya, sijui ilikuwa Boxing Day.
Ilikuwa ni Boxing Day.
Kuchomesha, sijui hujapewa zawadi wakati mimi siku ile nilikupa wewe. Haya, poa, nimefurahi leo kukuona.
Pia nimefurahi sana na nimefurahi leo tunakuja kuzungumza ikiwa Simba kutoka Tanzania ambao wanatuwakilisha katika Ligi ya Mabingwa Afrika wamepata ushindi wao wa kwanza katika hatua ya makundi katika kundi ambao walilopo, ikiwa wanaongozwa na Raja Casablanca ambao wana alama 9, Simba akiwa na alama 3. Niambie kwa mtazamo wako namna ambavyo uliutizama ule mchezo huku Simba akishinda kupitia Henock Inonga Baka.
Kwa ujumla neno moja tunaweza kusema au nasema moja au sentensi moja kwamba Simba walicheza kikubwa wakapata wanachostahili, kwa sababu msingi mkubwa wa ushindi wa mechi kama ya jana nilivyoona kucheza ni kuanza kuingia kikosini kwa falsafa ya mwalimu Robertinho. Kadri siku zinavyokwenda, falsafa yake ni mpira wa moja kwa moja, direct football. Simba inaanza kuhama kidogo kidogo kutoka kwenye possession style of play, yani kucheza mpira kwa kuumiliki, si ndio? Soka, soka, soka biriani, soka sambusa, soka dubenga, soka nini, sambaloketo.
Samba Rocket.
Simba hii inakuwa kimbinu. Kocha Robertinho, sijui watu waendelee kuwa na subira kwake, naona anakuja na kitu kinachoitwa direct football ambayo manake Simba watanufaika zaidi, kwa sababu soka la kumiliki wao ndio utamaduni wao. Karibu msimu wa 5 Simba siku zote ni watu wa kuachiana moja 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 kutafuta nafasi kwa mfumo wa 4-3-3, lakini mfumo 4-3-3 ule ule, ila namna gani mnacheza. Kucheza kwenye kuna staili tofauti, kuna direct football, kuna possession style of play. Yani kuna direct style of play na possession style of play, mpira wa kumiliki, mpira moja kwa moja. Kocha Robertinho anachokuja nacho ni tofauti na Simba ilivyozoea, na ndio maana watu wengine kama waelewielewi, sio bahati mbaya. Direct football, mpira moja kwa moja, kanuni yake pass. Malengo namba moja ya pasi ziwe zinaenda mbele, forward movement, usiwe na pasi za pembeni, usiwe na pasi za nyuma. Sasa Robertinho kidogo kidogo vinaanza kuingia mpira moja kwa moja, unataka golikipa akipata mpira, hapa tunazungumzia Manula, mpira anaoanzisha kwa kiasi kikubwa afikirie kupiga kwenye final third, kwenye eneo la mwisho la mpinzani. Kule ndiko kukafanyika udambwidambwi, kama ni pasi itafutwa nafasi ya kupiga shuti kufunga, au waokoe wapinzani, mpira udondoke, ipatikane second ball ifungwe. Sasa hii ndio ambayo inatumiwa na klabu na mataifa karibu yote ambayo yanachukua mataji katika Afrika katika miaka ya karibuni. Bingwa wa CHAN, bingwa wa AFCON, bingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, hii michuano anayoshiriki Simba, bingwa kombe la shirikisho. Wafuatilie, utaona mpira unawapelekea kwenye mafanikio ni direct football, mpira wa moja kwa moja. Bahati mbaya sana wakati mwingine huwa hauvutii, sio mtamu. Kwa hiyo ule mpira biriani, mpira dubenga, wa mashabiki wa Simba kidogo kidogo waanze kuadopt kwamba timu yao inaanza kupata kitu kingine. Haya nimeeleza haya kwa sababu gani? Mechi ya jana Simba lau kama kwa jinsi walivyokuwa Vipers na Simba, Simba wangeamua kucheza mpira wa biriani, mpira soka biriani, mpira wa kutafuta nafasi kwa kupasiana kupitia kwenye njia, walikuwa na uwezo wa kuposesi sana ile mechi ya jana. Kwa sababu gani? Kwa ujumla wachezaji wa Simba wana ubora zaidi, qualities ukifuata mmoja mmoja ziko kubwa kuliko Vipers. Lakini Vipers kwenye swala la kujituma, energy wako juu zaidi kuliko Simba kwa ujumla. Hili jicho langu sasa, asije mtu akaanza kupasuka hapa.
Na ndio maana tulianza tukasema kwamba mtazamo wako.
Mtazamo wangu ehe. Sasa Simba wangeleta ile soka lao tamtamu kweli, wangefaidi na watu wangekanga chips sana, lakini isingekuwa ajabu wangeishia kuchezea kichapo, kwa sababu wale watu wana nishati ya kutosha, umri wao wengi wao unawaruhusu, wanafika sana kwa wapinzani kwa kasi.
Lakini Simba wameanza kunufaika na hii direct football na hizi mbinu za mwalimu Robertinho, kwamba nao waliwafuata vile vile. Simba haikuwa na muda wa kucheza cheza vipasi hivi. Kumbuka Simba ile mechi ni very crucial kwa msimu, kwa sababu ingetokea matokeo mengine sio ya ushindi, ingezidi kuleta sintofahamu ndani ya klabu ya Simba. Sasa ile piga yao piga yao piga yao, ndio maana unakuta hadi half time possession ya 50 kwa 50, lakini Simba wamepiga shuti 6 mpaka half time, matatu on target. Wale hawakufikia idadi hiyo ya mashuti, walipiga mashuti matatu on target sijui moja, tena moja lenyewe lilitokana na Shabalala kuteleza, kuna movement fulani ndo akamfikia Manula. Kwa hiyo kwa ujumla naweza kusema hivyo, lakini kingine kuna sababu za ziada za kuongezea makali Simba kulinganisha na Vipers wakaifunga pale. Sababu kabla sijaendelea nikukumbushie tu, Vipers kabla ya mechi dhidi ya Simba msimu huu kwenye ligi kuu ya Uganda, kukuonyesha kwamba kwenye uwanja ule wa kwao wa St Mary huwa ni wagumu, sio wepesi hivyo. Wamecheza mechi 15, wanashika nafasi ya tatu, wana pointi 28, ni performance ya asilimia 62.2222222, yani 62. Lakini mabao waliofunga ni mabao 19, wameruhusu mabao 5. Lakini katika mabao 5 walioruhusu pale kwao pale wamefungwa moja tu. Ina maana hayo manne mengine wamefungwa away. Lakini katika mabao 19 waliofunga, 16 wameyafunga pale. That means katika magoli 19 mabao matatu tu wamefunga nje ya pale, yani katika ligi 16 wameyafunga pale. Maanake wakiwa pale wanakuwa wakali zaidi. Juzi juzi tu wametoka kucheza na Horoya. Mechi ilisha tasa bila bila suluhu, kwa sababu pale wao huwa si wepesi kufungwa, na sio tu kufungwa, hata kuruhusu bao. Wakati mwingine na sare unaipata ya bila bila, huwezi kupata sare ya magoli kwa hivi karibuni. TP Mazembe, kwa nini unajua ameangukia kombe la shirikisho? Waliowapigisha shoti wakaangukia kombe la shirikisho ni hawa hawa Vipers. Mechi yao walicheza pale, dakika 90 zimeisha bila bila. Wale kina Jephte Kitambala Bola, wale akina Jos Isama Mpeko, wale kina Kinzumbi yule namba 7 msumbufu, hawakuweza kufanya lolote kwa Vipers walipocheza pale, mechi ilisha bila bila. Kwa hiyo hapa nimejaribu kukupa tu baadhi ya matukio kuonyesha kwamba huwa hawafungiki kirahisi. Maana mwingine anaweza akachukulia poa, Simba si no. Vipers wako vizuri na hasa wakicheza kwao. Kwa hiyo Simba mbinu ile aliyotumia Robertinho ilisaidia, lakini kingine kilichowasaidia Simba, kwanza tujue kwenye makaratasi mapema tu kabla ya mechi, Simba ushindi wao ulistahili kwa sababu hata kwenye records za CAF Simba ndio timu bora kwenye viwango vya CAF ikishika nafasi ya 12 ikiwa na pointi 25, si ndio? Vipers ni timu ya 35 kwa ubora ikiwa na alama 5, pointi 5. Sasa hapa ilitarajiwa Simba washinde kwenye makaratasi na ndicho walichokifanya. Kilichowapa pia ushindi Simba, mbali nimesema mbinu za mwalimu na hasa katika upangaji wake wa kikosi. Unaona kwa mfano katika dakika 60 anaona katikati pale pameanza kulose lose, anatoka Moses Phiri ambaye ni mshambuliaji, dakika 60 anaingia Erasto Nyoni.
Hey, sawa, hapo alipoingia Erasto Nyoni, mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao walitizama ule mchezo.
Yeah. Walioshangazwa.
Hapana, nilitizama kwenye kibanda umiza.
Ndio. Ndio.
Kuna mashabiki wakaanza, imekuwaje tena hivi na hivi. Hebu niambie kwamba ilikuwa ni sababu namna gani, lakini pia ilikuwa ina maana gani ile sababu?
Ilikuwa ya kiufundi zaidi kwa sababu kufikia pale tayari hao mabwana nimekuambia wana nishati ya kutosha, wanakwenda wanarudi, wanakwenda wanarudi. Pale katikati walishaanza kuwazingua Simba, walianza kupakamata. Sasa kumuongeza Erasto Nyoni maana yake aliongeza idadi ya viungo. Kumbuka walikuwa wawili, Muzamiru Yasini pamoja na Kanuti, mnamuita Putin. Kwa hiyo alipomuongeza Erasto Nyoni maana yake ameongeza idadi ya viungo, wakapakamata, maana yake ikamhakikishia kuwa na ushindi ule. Maana yake vinginevyo wangeweza kuongeza na sio kuruhusu. Waliimarika zaidi pale katikati, ndo msingi wa mabadiliko yale. Lakini kwa nakuelezea sababu nyingine, Vipers katika kucheza kwa hata mechi iliyopita dhidi ya Horoya kwenye backline yao pale huwa alikuwa anacheza kuna mtu anaitwa Livingstone Mulondo anacheza na Juko Murshid. Mechi iliyopita unajua walichezesha mu tano. Kipa mu ya kwanza Mukederezi golikipa Alfred, mu ya pili kulia kule ya Mukundane Hilari, mu nyingine iko kushoto ya Isa Mubiru, mu ya Mulondo, mu ya Murshid Juko. Juko Murshid mechi iliyopita dhidi ya Horoya alipiga pasi 55. Ndo anaituliza pale nyuma. Lakini vile vile alikuwa anafanya tackling, anafanya na tunasema fouls kwa ajili ya kuokoa timu kadhaa. Mechi dhidi ya Simba mwajiri wake wa zamani hakuwepo.
Sijui kama alikuwa injured na vyovyote, naamini atakuwa na matatizo kwa sababu vinginevyo angecheza, kwa sababu katika mechi dhidi ya Horoya waliong'ara sana alikuwa ni pamoja na yeye, si ndio? Kwa hiyo wakati wao wanapungua na dakika 44 pia kuna mtambo mwingine, kapteni anaitwa Milton Karisa, ni mshambuliaji katika ile safu ya ushambuliaji katika 4-3-3 yao. Anatokea upande wa kulia, ni kapteni Milton Karisa, aliumia dakika 44. Alitaka kumchezea madhambi Kanuti nafikiri, akajichanganya mwenyewe akaumia akatoka. Sasa wakati wao wanadhoofika, Simba jana na watu wake ambao iliwamisi katika mechi mbili za awali za ligi ya mabingwa. Katika mechi iliyopita dhidi ya mabingwa walimisi mmoja, lakini katika mechi ya nyuma yake dhidi ya Horoya waliwamisi wote wawili. Na maanisha mtu anaitwa Kanuti katika mechi dhidi ya Raja hakuwepo. Tunamjumlisha Moses Phiri katika mechi dhidi ya Horoya hakuwepo Phiri. Kwa hiyo hawa wote ni muhimu katika first 11 ya Simba kutimiza mipango kazi yake ya msimu huu. Jana walikuwepo. Kwa hiyo wakati wao wana upungufu kwenye first 11, Simba mitambo, mashine zao, vifaa vyao vya first 11 vilikuwepo na tuliona alichofanya kazi Putin. Moses Phiri, kumbuka kuingia kwenye michuano hii Simba ilishinda mabao 8 karuhusu moja. Iliwafunga mabao mawili away kule Malawi, Nyasa Big Bullets mawili hapa. Ikawafunga Di Agosto 3-1 hapa, ikafunga 1-0. Mabao 8, yeye alikuwa amefunga mabao 5. Katika ligi kuu ndo top scorer ndani ya Simba. Mpaka anaumia alikuwa amecheza mechi 17, dakika 1443, kapiga mashuti 44, mashuti 20 on target, mabao 10, assist 2. Huyu mtu alikuwa anaumwa hayupo. Kwa hiyo kwa vote walikuwa wamemiss kitu. Sasa jana alikuwepo Moses Phiri generali, Kanuti alikuwepo, ukichanganya na wengine na uchezaji wao ilikuwa ni mzigo zaidi kwa Vipers. Na mwisho wa siku alitoa assist huyu Moses Phiri, si ndio? Lakini ule uchezaji nilokuambia ule wa direct football, Simba walikimbia zaidi, mipira 50 kwa 50 wanafika, kwa sababu vinginevyo ingekuwa madhara kwao. Tazama mtu kama Chama, make Chama ni inaweza ikawa ndio ACI unit, ndio kipimio kwamba timu imechezaje siku hiyo. Chama alikuwa anapatikana mbele, anapatikana nyuma, anapatikana kati. Kuna mipira mingine ya counter inamkuta japo yeye ana kasi, anasubiri ampasie mtu, lakini ile nikionyesha kwamba Simba walikuwa wanachezaji jana. Wanaenda mbele, wanaenda nyuma. Direct football ilikuwa ikichanganyika na total football wakati mwingine. Kwa ujumla jumla naweza kuzungumza hivyo kwa sababu najua maeneo mengi ushazungumza na watu wengi, ushafafanua vya kutosha. Lakini kile alichocheza Simba ndio tunasema mchezo wa kikubwa. Kucheza kikubwa utimize malengo ya ushindi. Leo hii hapa tunazungumza sasa, Simba tayari imerudisha matumaini yake ya kufanya vizuri. Kumbuka mechi zilikuwa zimebaki 4, sasa zimebaki 3. Hizo 3 kuna 2 kwa Mkapa. Kwa Mkapa pale ukiondoa alivyoharibiwa na Raja mabao 3, ukiondoa alivyoharibiwa na Jwaneng Galaxy ya Botswana tangu 2018 na 19 mpaka sasa wameshacheza mechi 24 kwa Mkapa. Katika 24 wameshinda 18, sare 4, wamefungwa 2 hizo, wamefunga magoli 50 na sasa baada ya kufungwa na Raja wameruhusu mabao 14. Simba bado wako vizuri, watu walikuwa wanasema mengi, lakini hapana. Mimi naona inaenda mwendo vizuri na ikitumia vyema nafasi watakazozipata wakati watakapocheza kwa Mkapa, naamini watafanya vizuri. Tahadhari, waache kuchukulia poa kwamba tunacheza kwa Mkapa, kwa Mkapa hatoki mtu. Hapana, mtu anaweza kutoka, Raja ameonyesha. Lazima wana Simba wa Tanzania kwa ujumla waombe utimamu wachezaji, wawe utimamu wa kiafya, wawe na utimamu wa kiakili pia, kutimiza mpango kazi wa mwalimu, kuhakikisha wanazicheza kwa vitendo, sio maneno kwamba Horoya hapa tutawachukua tu, Vipers tumefunga kwao itakuwa hapa. Hapana, nao wakija watakuja na mipango mingine. Kwa hiyo Simba wajihadhari kwenye hilo, lakini wafanye kama walivyofanya jana kwamba mipira 50 50 waiwai, wasicheze kifaza, wajitume sana, waepuke unnecessary fouls karibu na lango lao, yani faulo zisizokuwa na sababu karibu na lango, kwa sababu Simba imeonekana pia ni dhaifu katika kucheza mipira ya kutenga. Jana walifanya vizuri, lakini hapo kabla dhidi ya Horoya mipira ya kutenga, sio? Kwenye ligi kuu katika mabao 14 walioruhusu waliofungwa mpaka sasa, mabao 4 yametokana na mipira ya kutenga. Kama unakumbuka moja wapo alifunga Baroso, kama unakumbuka moja wapo alifunga Aziz Ki, si ndio? Sasa haya yote wakiendelea kuyafanyia kazi, naona Simba inao uwezo wa kurudisha kumbukumbu nzuri, kwa sababu kuanza kwa vipigo viwili kusiwatisha mashabiki wa Simba. Mwaka 2018-19 Simba sio tu walipigwa katika mechi tatu, walipigwa vibaya mno. Walienda AS Vita kule Kamanyola wakapigwa 5-0, wakaenda Misri kwa Al Ahly wakala 5-0, wakaenda Algeria kwa JS Saoura walikula 3-0. Mabao 13 hawana goli wakiwa away. Walipokuja kwa Mkapa walimfunga AS Vita 2-1.
Walimfunga JS Saoura 2-0, wakamfunga Ahli 1-0, wakafunga mabao 5, wakafuzu kwa kutimiza pointi 9. Leo hii wamefungwa dhidi ya Horoya, wamefungwa dhidi ya Raja. Horoya yenyewe, mi kama mtu alifuatilia mechi vizuri atakumbuka kwamba ilikuwa ni siku mbaya ofisini kwa baadhi ya wachezaji, kwa sababu Simba walisafa katika kufikia lango la Horoya kwa usahihi kwa sababu ya kujichanganya wenyewe, nusu soka biriani, nusu direct football, ikawaathiri. Nani Sako alikuwa anaonekana kama anatembea tu, Baleke alikuwa anaonekana kama anatembea tu. Mwalimu alipomuingiza John Bocco, alipomuingiza Kibudi, Simba ikabadilika, ikatengeneza nafasi dakika 57. Chama alimpa nafasi nzuri Bocco, Bocco ambaye shooting accuracy katika ligi kuu ya bara ni wa pili baada ya Vitoto. Nikienda huko nitakulia muda, lakini ni wa pili, yani piga shuti kulenga lango, akakosa kulenga lango wakati yani ndo top wa kulenga lango akiwa Simba, wa pili kulenga lango ligi kuu bara hapa tunapozungumza kwa shooting accuracy ya asilimia 64, kwa sababu amepiga mashuti 29, yalolenga lango ni 18, mabao yake 9, assist 1. Siku ile dakika 57 akakosa, akapata pasi nyingine kwa Kibudi dakika 79 akakosa, akapata nyingine kutoka kwa Chama tena dakika 88 akakosa, Chama mwenyewe dakika 74, sehemu ambayo kwa kawaida mimi namuita chujio. Pira likija la ovyo ovyo analibadilisha, anatoa pasi au pre assist au anafunga mwenyewe. Siku ile pa kufunga kapiga juu kiasi kwamba mwenyewe kajishangaa. Lau kama angeamua angetoa vipas kwa wenzake walikuwepo, ingekuwa bao vile vile. Simba walimiliki asilimia 55 dhidi ya Horoya, unakumbusha. Walipiga mashuti 11 langoni kwa Horoya. Kwa hiyo walifanya mengi mazuri, ilichowakataa ni kuweka mpira wavuni, ambayo mwisho wa siku wengine sasa Simba hii wangeangalia mechi Simba walicheza vizuri, wakati mwingine mambo yanakataa tu. Kwa hiyo ushindi ule walioupata, maana yake hii ni kama stepping stone ya kuelekea wanakokutaka. Na iona wakicheza kwa uhalisia hizi mechi zao za huku, wasichukulie poa kwamba hao wanakuja tutawafunga, itawaathiri. Lakini wakikomaa kama walivyocheza jana, naona wanaenda mbali. Ya Raja kweli, ya Raja wanataka sifa, washasafisha kila mtu, wana mabao 10 sasa hivi, hawajaruhusu goli lolote, wameshinda mechi zote tatu, piga mtu 5, piga Simba 3, kila mtu kala dozi yake. Horoya amekula 2, kama vile washafuzu, si ndio? Lakini haimaanishi kwamba unaifuta ile mechi Simba atakwenda kucheza kule. Nao sasa tatafuta mbinu, waweza toka shikilia bomba akapata sare. Kwa Simba naona inaenda vizuri, wataendelea kwa fresh wa Tanzania kama wataendelea kucheza vile. Mamilioni ya mama Madam President Dr. Samia Suluhu Hassan yanaweza akawa yanaendelea kutumika kwa usahihi kwenye ile hamasa, na waendelee kufanya hivyo kwa parao Tanzania, kwa parao na Simba, kutimiza mpango kazi wa klabu yao katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hongera kwao.
Na wana milioni 5 yao, waliambiwa wakitua tu hapa milioni 5 yao ipo.
Yaani uzuri wake kwa Msigwa, msemaji wa serikali, hakuna longolongo.
Nakabidhiwa.
Yaani hata siku ile pale pale Yanga kwa mfano mshinda tu zipo pale pale, wamepata zote. Alafu uzuri wake Amiri Jeshi Mkuu akishatoa hamasa kama ile, wanatokea wadau wengine nao wana top up. Kumbuka Yanga walifunga mabao matatu lakini walipata mamilioni zaidi ya milioni 30, si ndio? Sasa na wao wamejipa kifurushi cha milioni 5. Usishangae akatokea mwingine naye kaongeza juu, lakini all in all zile fedha ni nyingi, lakini uzito wake sio sawa na uzito wa hamasa kutoka kwa Madam President mwenyewe. Yaani ile inatosha kuhamasisha tu vijana wangu, fanyeni kweli, muhakikishe mnawakilisha vyema timu zenu, muwakilishe vyema taifa letu. Hiyo inatosha kuwafanya wacheze mguu wa shingo mguu wa roho kama walivyocheza jana. Hongera kwao.
Sawa, niambie kuhusiana na performance ya Kibu Denis pale kwenye banda umiza ambapo mimi nilikuwa natizama mpira. Bwana, watu walisema kwamba Kibu ameuasha sana siku ya jana. Mtazamo wako wewe ukoje?
Kwa taarifa yako, kwa mimi mtazamo wangu, Kibu hajauasha tu jana. Mara nyingi tu anauasha vya kutosha, japokuwa ni miongoni mwa wale damu kunguni. Kuna watu hujue kama damu kunguni, najua kwenye Kiswahili chetu kitaa unaelewa nikisema damu kunguni. Mwenye kama mkosi hivi.
Kama hana bahati.
Kibu waga kidogo tu maneno mengi. Kuna mtu anaitwa Sawadogo.
Ismail Sawadogo.
Kaanza vibaya huyo. Anasemwa vibaya, umecheki. Lakini hivi karibuni nao kapteni wakati mwingine anamkuta maneno maneno, mwingine basi tuishia wao. Lakini iko hivi, mimi namuona bado ana perform vizuri kwa vipimo kingine. Watazamaji kibanda umiza hawana kosa, na watazamaji wengi wakiangalia mpira wanaangalia pindi ambapo mchezaji anakuwa na mpira anafanya nini. Hicho ndo kipimo chao watazamaji wengi, wakiwemo ulipokuwa wewe kwa masela wako hao wakibanda umiza. Sawa. Kwa hiyo Kibu kwa jana mechi dhidi ya Vipers eneo hili alifanya vizuri sana kwa kuonekana, lakini kuna eneo lingine anafanyaga vizuri ili watu wa kibanda umiza hawataona kama nisipowakumbusha.
Wakumbushe.
Iko hivi katika soka pale uwanjani, hesabu rahisi tu, pana wachezaji wangapi? 22.
Mechi inachezwa dakika ngapi? 90. Katika dakika 90 ukigawanya kwa mlinganyo ulio sawa, kila mchezaji anatakiwa awe na mpira dakika ngapi? Dakika 4 4. 4 mara 22 inakuwa 88. Dakika mbili zilizobaki kutimiza 90. Assumptions, mpira wa kurusha, mpira sijui umetoka, faulo na vitu kama hivyo. Sawa? Sasa kwa hiyo katika dakika 90 kwa wastani, haya ni makadirio, kwa wastani kila mchezaji anatakiwa awe na mpira kwa dakika 4, si ndio? Dakika 86 hana mpira. Hizi dakika 86 ndio nyingi mchezaji anakuwa uwanjani. Makocha wanapoangalia kiutaalamu huwa waangalii tu zile dakika 4 unazokuwa na mpira ambazo washikaji zako kibandaumiza na watazamaji wengi ndo wanapambana nazo zile dakika 4, wanaangalia anafanya nini. Dakika 86 hawana kazi nazo. Sasa hizi dakika 86 makocha wakati mwingine wako makini mno nazo, kwamba wewe ukiwa huna mpira ambao ndo muda mwingi kwenye mechi unafanya nini hizi dakika 86? Hapo ndo unapata mikimbio, hapo unapata decoy runs, yani mikimbio ile ya uongo ambayo mkichomoka na rotations, tunaita rotation. Yani je, ni wewe upo huko, mimi nakuja huko, unakuja huko, hatuna mpira hapo. Hii inawadisturb wakati mwingine shape ya ulinzi pengine au shape ya kiungo ya timu pinzani, yani shape wakati inashambulia, shape wakati inazuia, kwa sababu tu ya mikimbio wala una mpira. Kuna baadhi ya mabao wamepata Simba, watu hawajui tu mabao 55 waliofunga Simba, baadhi hii mikimbio ya uongo uongo. Kuna mtu anaitwa Chama ndo ana mchezo mbaya huo, Chama, Boko, Muzamiru na mwenzao mwingine Sako, huo ana mchezo yani wanakimbia na mpira, mpinzani anahangaika nao, alafu watu wanaenda kufunga. Makocha wanapenda sana hii kitu ambayo watu wako wa kibandaumiza na watazamaji wengine hawana muda nao. Kwa hiyo wao wanampima mchezaji anapokuwa na mpira, sawa. Sasa kuna wachezaji wazuri mno katika hizi dakika 86 ambazo hawana mpira. Anaweza kawa mechi hajafanya mazuri sana akiwa na mpira, lakini kwenye zile dakika 86 za kutokuwa na mpira akafanya vizuri sana. Kwa hiyo kocha anajikuta anampenda huyu hata kama hawi na hafanyi vizuri sana kwenye mpira. Kibu D mikimbio yake akiwa hana mpira, makocha siku zote ataendelea kumpenda. Na shahidi wa hili ni pamoja na Muzamiru. Watu wameongea mengi, lakini miaka yote kila kocha anayekanyaga Simba, kila kocha Taifa Star hamwachi Mzamiru. Hawajiulizi kwa nini? Klopp, Jurgen Klopp alipotua tu Liverpool, striker yake alikuwa anamtegemea pale anaitwa Christian Benteke. Lakini alipofika tu akasema huyu hanifai. Kwa nini? Ni kwa sababu akifunga goli dakika moja, dakika nyingine hana msaada kwenye timu. Kwa hiyo mimi naungana na waliosema kwamba Kibu D kiwesha sana, ndio ni kwa sababu kipimo chao ni kuwa na mpira. Wangekuwa wanamwangalia siku zote, pengine hata vile wanavyomrate hawamrate kwa usahihi. Amefanya vizuri sana na sio tu na mpira, amekuwa na mikimbio siku zote mizuri, na hiyo ndio inambeba kwa mwalimu
Sawa, mmeweza kumsikia hapo mzee wa data Ramadhan Mbwaduke amefafanua kiundani zaidi, anakuambia Kibu Denis sio jana tu, mara nyingi huwa anauwasha sana.
mara nyingi
Kwa hiyo katika kibanda umiza ambacho jana mimi nilikuwa natizama pale Tabata, mlikuwa mko sahihi na mnatakiwa muendelee kumfuatilia Kibu D, Kibu Denis muweze kufurahia na
na kumuunga mkono, japokuwa naye Kibu D aimarishe anapokuwa na mpira, na hasa kwenye eneo la 18 pale. Hapo ndo anapowakera watu. Sometimes unaona kama kilafu buu. Akiboresha hapa kwa sababu maeneo mengine excellent hamna kocha, akamwacha kienyeji yenyeji, yuko vizuri.
sawa, boresha uko vizuri. Naitwa Jeni Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Njoo Kariakoo 2020, wauzaji wa viatu vikali pamoja na nguo za kiume. Vunja Bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.